Hatimaye lile jambo ambalo tulikuwa tunasubiri kwa hamu sana kutoka nyumbani kwa Diamond Platnumz leo hii tumejionea, na tumejionea wazi kabisa. Unajua kuna kipindi ambacho familia ya Diamond Platnumz ilishare na sisi ikatuhadithia kwamba kuna dada wa kazi ambaye alipatikana, lakini huyu dada aliaminiwa sana na familia ya Diamond Platnumz. Kila kitu ambacho walikuwa wanakifanya pale nyumbani, basi huyu dada wa kazi alikuwa anafahamu vizuri kabisa, lakini pia alikuwa anajua hadi sehemu ambayo Diamond Platnumz anaweka fedha zake. Na inasemekana kwamba moja kwa moja kuna siku ambayo aliingiliwa na tamaa, akaingia chumbani kwa Diamond Platnumz akachukua dola kama 8,000 hivi, 7,500, naona ni kama milioni 20 na kitu huyu dada alichukua, na moja kwa moja akataka kutumia familia yake, ni kama aliiba hizo pesa. Sasa hili jambo lilipelekea familia ya Diamond Platnumz kumtimua huyu dada pale nyumbani na hakuendelea kabisa kufanya kazi pale. Baada ya hapo moja kwa moja wakabadilisha madada wa kazi. Sasa Watanzania wengi wana hamu na walikuwa na shauku kubwa sana kuona ma house girls wa Diamond Platnumz wapoje. Hilo ni jambo ambalo kila Mtanzania alikuwa na hamu, na hiyo yote ni baada tu ya HOUSEGIRL Wa Nandy kuleta gumzo kubwa sana. Kwanza, unajua Nandy ni msanii mkubwa sana, lakini Watanzania waliguswa baada ya kumwona HOUSEGIRL Wa Nandy ni kama alikuwa ni mtu wa kawaida, alikuwa ni mtu ambaye hapendezi na vitu kama hivyo, ni kama alikuwa atunzwe vizuri na Nandy. Sasa kama Nandy alikuwa ni mtu ambaye anaishi vile na HOUSEGIRL, hii ikapelekea Watanzania wengi sana kuwish kuona ma HOUSEGIRL wa Diamond Platnumz watakuwaje na vitu kama hivyo. Na kiukweli kabisa Diamond Platnumz ni mtu ambaye anajitahidi sana kuficha namna ambavyo anaishi yeye pamoja na familia yake na vitu kama hivyo. Sasa leo hii kuna hii hapa video ambayo Diamond Platnumz ameshare na sisi. Hii hapa video inaonyesha ilikuwa ni siku ya tarehe 2 mwezi wa 10, na ilikuwa ni siku ya birthday ya Diamond Platnumz, na inaonyesha wazi kabisa namna ambavyo Diamond Platnumz alisherehekea vizuri kabisa hii sherehe akiwa na wanafamilia wote pale. Na unajua watu wengi wamempongeza Diamond Platnumz kwamba ni mtu ambaye habagui. Amesherehekea hii siku akiwa na wafanyakazi wake pale, walinzi na kila mmoja ambaye anahusika pale nyumbani, basi ameonekana hapa sebuleni. Sasa Watanzania kwa mara ya kwanza kabisa wamepata bahati ya kuona wadada wa kazi wa Diamond Platnumz, na ukitazama nyuso zao ni watu ambao wanaonekana kabisa kwamba wana furaha na amani kabisa. Hii inaashiria kwamba Diamond Platnumz anaishi vizuri sana na familia yake, lakini pia wadada wa kazi wa Diamond Platnumz ni kama hawana stress kabisa. Unajua kuna comment moja ambayo nimeisoma hapa. Kuna huyu mtu anasema, jamani, kuna siku natamani nikawe hata mlinzi wa Diamond Platnumz au nikawe HOUSEGIRL wa Diamond Platnumz. Hizo ni comments mbalimbali ambazo zimepatikana hapa, na hii inaashiria kabisa kwamba Diamond Platnumz pengine anaishi vizuri sana na familia yake. Bana, tukutane hapo chini na utaniambia kama na wewe ni moja kati ya watu ambao wanawishi pengine wangekuwa na ukaribu mkubwa au ukaribu wowote na Diamond Platnumz kwa namna yoyote ile. Basi tukutane hapo chini, utaandika comment yako na nikutakie siku njema rafiki yangu.